Asalamu alaikum mwanamichezo na mtazamaji wa Ayoma TV popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Asubuhi ya leo nazungumza nawe moja kwa moja kutokea hapa Francistown nchini Botswana, na unachokishuhudia wakati huu ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa PG Matante uliopo hapa Francistown nchini Botswana. Uwanja huu wa ndege ni uwanja wa tatu kwa ukubwa hapa Botswana na una kaririwa kuwa miongoni mwa viwanja ambavyo haviko bize sana, lakini ni miongoni mwa viwanja muhimu. Tuko hapa kuwapokea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ama klabu ya Simba ambao wenyewe wanawasili hivi leo baada ya safari yao ya kutokea pale nchini Tanzania katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Wanatarajiwa kuwasili hapa muda mchache ujao, na hivi ambavyo nakuonyesha ni mazingira tu namna ambavyo unashuhudia uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa PG Matante. Kuna utulivu wa hali ya juu na uwanja huu uko takriban kilomita 450 kutoka kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Botswana kwa maana ya Gaborone. Kwa hivyo kwa safari ya basi kutokea Gaborone mpaka hapa ni zaidi ya saa 4 mpaka 5 kama ambavyo unashuhudia, zaidi ya kilomita 450. Lakini pia kwa hapa ulipo uwanja huu wa ndege wa PG Matante ni kilomita 2.4 magharibi mwa ulipo mji huu wa Francistown, kwa maana kutoka mjini kabisa Francistown mpaka hapa ni zaidi ya kilomita 2, kwa maana kilomita 2.4, na kama unavyoshuhudia utulivu wa hali ya juu kweli kweli kama ambavyo unatazama. Lakini kitu ambacho nataka kuonyesha kwa wakati huu ni kuonyesha kwamba uwanja huu wa ndege wa PG Matante uko mpakani jirani na ulipo uwanja utakapokwenda kuchezwa mechi ya mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua makundi baina ya wenyeji Jwaneng Galaxy dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Uwanja wenyewe unaoshuhudia ni kama ambavyo unaonekana hapo, ni kwa mbali kidogo, jina lake unaweza usilione, lakini unaitwa Obed Itan Chilume, ambao uwanja huu wa michezo ulikuwa unafahamika kama Francistown Sports Complex, ambao wenyewe ulibadilishwa jina na kuitwa uwanja Obed Itan Chilume Stadium mnamo tarehe 11 ya mwezi Oktoba, kwa maana mwezi wa 10 mwaka 2019, katika hafla ambayo yenyewe ilifanyika mahususi kwa ajili ya kutoa jina hilo kwa kiongozi wa zamani wa hapa St Francis, kwa kiongozi wa zamani wa Francistown ambaye alikuwa na heshima yake ambayo ilifanyika hivyo. Uwanja huu una uwezo wa kupokea zaidi ya watu 26,000 na ndio ambao utatumika katika mchezo wa hapo kesho, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi baina ya wenyeji Simba, baina ya wenyeji Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba Sports Club ambao wako hapa nchini Botswana. Na hii ni baada ya uwanja wa awali, uwanja wa taifa hili la Botswana kutokuwa na vigezo, na hivyo CAF wakawaamuru kubadilisha uwanja, na uwanja utakaotumika sasa ni uwanja huu wa Obed Itam Chilume Stadium kama ambavyo unaoshuhudia kwa mbali. Ni uwanja ambao upo jirani na ilipo airport ama uwanja wa ndege ambao ndio watakaposhukia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni nje kidogo ya mji, zaidi ya kilomita 2.4 kutokea ulipo town, kwa maana ya mjini hapa Francistown nchini Botswana, lakini zaidi ya kilomita 450 kutokea ilipo makao makuu ya nchi hii kwa maana mji wa Gaborone. Lakini hivi ndivyo kwa mbali unavyoshuhudia uwanja huu wa Itam Chilume Stadium kama ambavyo unautazama hivyo. Lakini historia ya mwenyewe Obed Itam Chilume ni mwanasiasa ambaye alijiunga na siasa mnamo mwaka 1962 akiwa ni mwalimu katika kijiji cha Matobo, ambapo Chilume mwenyewe anasifika zaidi kwa kuanzisha vitongoji na kupitia utetezi wake wa pamoja akiwa kama mkuu wa wilaya ya kati wakati huo na kufanya kitongoji cha kwanza kipindi hicho, kwa maana hapa nchini Botswana, na hivyo kutengeneza mpango huo ambao ulitekelezwa baadaye na karibu wilaya zote. Kwa hiyo kwa heshima hiyo wakaona uwanja huu ambao ulikuwa unafahamika kama Francistown Sports Complex utumike jina hilo ama upewe jina hilo la Obed Itam Chilume Stadium, mwanasiasa ambaye aliingia siasani mwaka 1962, na hafla hiyo ya kubadilisha uwanja huu ilifanyika mnamo Oktoba 11 mwaka 2019. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa.
Kwa niaba ya wote Ayoma TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea ripoti, taarifa na habari zote kutokea hapa nchini Botswana kuanzia wakati huu mpaka pale ambapo utakwenda kuchezwa mchezo huo hapo kesho na mpaka utakapokwenda kutamatika. Endelea kusalia nasi.